Baadhi ya waathiriwa wa biashara haramu ya vipuli vya figo inayosemekana kuendeshwa na hospitali ya Mediheal jijini Eldoret wamedai kuwa vitambulisho vyao vilibadilishwa ili kuonyesha uhusiano na wanaodaiwa kupokea figo hizo.
Aidha, mtazamaji, waathiriwa hao waliokutana hii leo na kamati ya bunge la kitaifa ya afya walidai kwamba walipewa pesa kidogo kando na walivyokuwa wameahidiwa kabla ya kutoa figo zao.
Tumpate mwanahabari wetu Steve Keter na mengi zaidi.
Zaidi.
Amon Kipruto akiandamana na mamake Lea Jepkorir ni baadhi ya mashahidi waliofika mbele ya kamati hiyo hii leo. Amon anasema kuwa alishawishiwa kutoa figo yake baada ya kuahidiwa kitita kinono cha pesa, kando na kuhakikishiwa kuwa hangepata changamoto zozote za kiafya baadaye.
Kila mtu alikuwa ameahidiwa price yake. Kama mimi nilikuwa nimeahidiwa 1.2 million, lakini nilipewa 600,000.
Aidha, anadai kuwa alipigwa picha na chapa ya kitambulisho chake kuchukuliwa, asilokuwa akijua ni kwamba aliundiwa kitambulisho kingine na kupewa jina jingine.
Nilichukua picha, walinipiga picha passport, then wakachukua ID yangu, sijui alienda kuweka jina gani.
Emmanuel Kipkosgei ambaye pia anadai kutoa figo yake, anadai kuwa alipokea shilingi 450,000 licha ya kuahidiwa shilingi milioni 1.2. Aidha, Emmanuel anasema alipewa kitambulisho cha kuonyesha kuwa ni raia wa nchi jirani ya Somalia.
Nilienda nikaundiwa ID ingine fake, nikaundiwa natoka Mogadishu, nikapewa jina Abdisamed Ibrahim Hussein.
Sawa na Amon, Emmanuel pia anasema alipata matatizo ya kiafya baada ya kutoa figo yake, jambo lililompelekea kupasua mbarika kwa mzazi wake kuwa alikuwa ametoa figo.
Nilipewa tu dawa like painkiller, lakini tu dawa haikuenda kunisaidia. Ilibidi sasa, nilikuwa nimenunua pikipiki na pool, ilibidi tena nimeuza pikipiki yenyewe, nikauza pool, ndio nikaanza kujitibu tibu. Unajua sasa nilikuwa naficha mama asijue.
Aidha, mbunge wa Nandi Hills Bernard Kitur ambaye aliwasilisha hoja bungeni kuhusu sakata hiyo amedai kwamba usalama wake upo hatarini, akidai kuhangaishwa na baadhi ya maafisa wa usalama. Steve Keter, NTV Jioni.
Asante sana Steve kwa ufichuzi.